Mkono. Kuna aliyemshika mkono? Kwa sababu maandiko yanasema akaruka akamfuata Yesu. Sikiliza nikwambie, unaishi kwa mazoea, ndio maana watu hawakupishi. Lakini mwaka huu ukiweka pembeni mazoea, kuna watu watakupisha, watasema huyu sio yule wa mwaka jana, tumpishe apite. Huyu sio yule tuliyemzoea, tumwachie hapa anafaa. Huyu sio yule, mwaka huu tumwachie kabisa. Kuna watu watafunga kwa ajili yako ili wewe ufanye. Watu watakuachia ofisi, watasema ah, huyu sio yule. Ipapo Bartimayo watu walimpisha, wakasema huyu ni kipofu, lakini kwa sababu ameshaitwa na Yesu tumpishe apite, ni zamu yake. Sikiliza, huu mwaka ni zamu yako. Kikubwa ni kutupa vazi na kumfuata Yesu, kwa sababu ukimfuata Yesu hautarudi kama ulivyo. Haleluya! Kama ni vazi la uzembe litupe, mwambie jirani, tupa vazi. Kuna mmoja aliimbaga sijui tupa vazi, sijui ni vazi, kitu kama hicho. Ni nani? Sijui Bwana Mwaitege, ni nani aliimba jamani? Haleluya. Bartimayo akalitupa vazi, akasema ni Yesu ameniita. Na baada ya kulitupa vazi, wale wale waliokuwa wakimsema unatupigia kelele, wale wale wakamwambia jitie nguvu, Yesu anakuita. Wale wale walikuwa wakimsengenya wakabadilisha lugha, wakasema jitie nguvu, Yesu anakuita. Ngoja nikwambie, kuna watu watakusema vile vile kwa sababu hujabadilika, lakini ninakueleza mwaka huu watu watabadilisha namna ya kukusema ukiacha mazoea. Wale wale walikuwa wakisema wewe ni maskini wataanza kusema my God, mwaka huu huyu kabarikiwa. Wale walikuwa wakisema huyu haolewi watasema Mungu wangu, nimepata kadi ya harusi ya huyu. Wale walikuwa wakisema huyu hawezi kufanya biashara watasema Mungu wangu, siku hizi huyu tena amekuwa mfanya biashara. Ni kwa sababu umelitupa vazi la mwaka jana, unasema huu ni mwaka mpya, navaa vazi jipya, vazi la ujasiri kwenda viwango vingine. Haleluya. Hapakutokea watu wengine, ni wale wale wanaokuzunguka watabadilishiwa kinywa mwaka huu. Waliokuzunguka watabadilishiwa kinywa mwaka huu. Watabadilisha lugha wao wenyewe. Watasema hivi ni huyu au tumtarajie mwingine? Maingia utakuwa ni wewe, kwa sababu vazi la mwaka jana baada ya maombi umelivua, umekuwa ni mtu mwingine kabisa. Haleluya. Wanasema huyu ndio Bartimayo. Unajua wakati wanashangaa, huyu si ndio tulikuwa tunamwambia tunyamazishe, kumbe Yesu kamuita. Kumbe ilikuwa ni zamu yake ya uponyaji. Hebu tumpishe yeye. Sikiliza, watu watakupisha. Hawajakupisha tu ni kwa sababu hujaanza. Anzisha, alafu watu watakupisha njiani. Watasema hii biashara naiweza yule wa Kanyambo, kwa sababu yeye vya kwake havikosagi wateja. Watasema huyu biashara yake tumwachie, kwa sababu yeye ana wateja wake maalum watamfuata. Haijalishi utaweka wapi biashara, kuna watu Mungu atawaandaa watakufuata huko kuliko. Haleluya. Unajua kuna mtu anaweza kuonyesha anasema huku Nyashimbi, huku Rugela, nani atanikuta? Sikiliza, Mungu anasema Mungu ataandaa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna kabila za watu zitashurutishwa, nendeni kule kwa fulani ndiye ana mchele mzuri, nendeni kule ndiko anauza vitu vizuri, si kwa wengine. Haleluya. Mbingu huwa zinashurutisha. Ndio maana maandiko yanasema Bwana ataiamuru baraka. Sio zitatoka juu zitakuja, yani Bwana ataiamuru. Haleluya. Mimi Bwana juzi, wala sio mbali, juzi tu niko kwenye kikao, tulikuwa kwenye kikao hapo Rukidini. Ilikuwa Ijumaa, hivi juzi ni Ijumaa eh? Ilikuwa Ijumaa, mimi kila mtu akanipigia simu, nikasema unaye niko kwenye kikao afu napokeaje simu? Nilikuwa nimekaa maeneo katika, nikamwambia samahani niko kwenye kikao. Akaniambia hivi, ukitoka nipigie, kuna hela natakiwa nikutumie, ulinisaidia sana. Imagine. Yaani mtu nimsaidia afu sikumwambia nipe hela. Akaniambia ukirudi shuleni niambie. My dear, nilikuwa na ratiba za kupita sehemu nyingine. Wewe ukuwepo tena, malaika wako walikuwepo. Nilimaliza kikao na kuita boda shuleni tap. Nilivyofika hata sijafika, nimefika maeneo ya si maeneo ya Tola Tola pale, nikampigia niko shule. Niko shuleni tayari njoo. Si nakuja nakuja. Mtu anashangaa huyu alafu ananihesabia Msimbazi. Yaani my dear, niacheni. Bwana ataiamuru baraka ije. Haleluya. Hela kule. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua wapendwa, watu ubaki rushwa, ila rushwa Mungu anajali, Mungu anazileta kwa njia ya asante. Haleluya. Sasa unashangaa zinakuwa kubwa kuliko zile ambazo ningemwambia nipe hapo laki.
Lakini unamwambia Bwana, hamna shida, ngoja tu nimsaidie ni mtoto. Ha, unashangaa jamani, kwani nikabaki najiuliza alivyoondoka nikabaki, kwani huyu nani kamwambia? Unajua kuna wakati unaweza kukaa peke yako ukasema hivi huyu kaambiwa na nani alete? Yaani nani mbona sijampigia hata simu? Haleluya. Acha mazoea, vua vazi, mtazame Mungu kwa upya. Acha kumtazama Mungu kama shangazi yako. Acha kutazama Mungu kama wa mazoea, kwamba kila siku akiamka atakutana mashariki. Njia za Mungu hazichunguziki. Usimzoee Mungu. Mungu hujui atatokezea wapi. Kaa kwa target. Haleluya. Yaani kaa kama una beti, kama vile unasubiria mkeka utiki. Sijawahi kubeti ile wanajiuliza. Wewe anakufundisha nako wakati mwingine lazima tucheke, si ndio eh? Wanajiuliza wanaobeti huwa wana wakati gani mgumu wakati mechi zikiwa zinachezwa? Yaani wanajiuliza Mungu wangu, yaani wanaiombea timu hata waijui. Mungu mbariki Ronaldo, Mungu mkumbuke, Mungu mtie nguvu afunge. Mungu msaidie kipa dake, mpe macho ya rohoni ya kuona njia wanazopitia huo mpira. Haleluya. Kwa hiyo mwaka huu my dear, kaa kama vile una beti kwamba muda wowote Bwana atatokezea. Yaani ishi kwa machale kwamba mwaka huu lazima ikieleweke, iwe isiwe, Bwana atatengeneza njia. Atapita wapi? Mimi ninajua Bwana atafanya. Haleluya. Acha mazoea, nivue vazi. Yule baba alipoitwa na Yesu, mambo ya kulialia aliyaacha. Unajua Bartimayo alipofika kwa Yesu alimwambia unataka nini? Hakwenda Yesu. Hey, jamani mimi unajua nimeshakuwa kipofu hapa zamani. Alimwambia tu mimi nataka kuona. Hakuja maisha, sikiliza. 2024 punguza kulialia. 2024 zungumza hoja mbele za Mungu. Mwambie Mungu, siku 40 nimeomba na ninaendelea kuomba. Nataka nikuone. Acha kujiatia huruma. People are busy. Huwa ninapenda kuambia watu wako busy. Kuna wakati unajifanya unatia huruma ili my mother akuone. My mother mwenyewe kumbe yuko busy hata hajui kama Helen nina shida naye. Jamani, my mother mpendwa, mpendwa. Kumbe yeye mwenyewe anayo kwake kichwani. Haleluya. My dear, mwaka uishi kingangali, ishi kikomando, vimba kwa sababu tayari umemaliza siku 40. Tembea umevimba kwa sababu unajua huyu Yesu uliye naye kama hajajibu leo lakini kesho atajibu. Tembea kwa kuvimba kwa sababu Yesu uliye naye ni mkuu sana kuliko wao wenyewe, wala hutawapigia simu. Wao wenyewe wataanza kubadilisha statement. Jamani, hii jamani ile. Jamani, amezaa katoto kazuri. Sisi kwa hazai huyu. Hii jamani kazuri. Haleluya. Jamani, watoto wake wameanza kufaulu jamani. Wale wale walikuwa wanasema watoto wako wanafeli kwa sababu tuna makongamano mahali hapa, wataanza kusema Mungu wangu, haya ni matokeo ya watoto wale, na matokeo yakitoka my dear, jifanye kama ile ripoti umeisahau, umeidondosha nje ili waione. Wakati mwingine lazima wajue ya kwamba Mungu amekutendea. Jifanye kama umepanga, jifanye kama ripoti umeipoteza hapo chini. Unaifunua kabisa afu unaiacha wazi. Waone kwamba huu mwaka 24 sio wa kitoto, huu ni mwaka wa kufosi. Iwe isiwe, lazima watatuita bosi. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usione watu wanaimba zile nyimbo wanakuwa wamemaanisha. Kwa mazoea tunatembea kwa sababu mbingu zimefunguliwa kwa ajili yetu na Mungu yuko tayari kutusaidia. Haleluya. Lakini jambo lingine la mwisho, jipe jina jipya. Jibatize jina jipya. Jipe jina jipya. Haleluya. Kuna watu ambao yani wewe hakuna aliyekuambia wewe ni maskini, ila wewe tu ndio ushakajibatiza. Hakuna aliyekuambia wewe ni mbaya, ila tu sisi wengine ni sura za baba. Wengine sura za baba yetu, my dear, baba yako ndiye ilikuwa ni mtu. Mwenye sura za baba tumshangilie Bwana siku ya leo. Haleluya. Yaani kuna mtu unatembea mwenyewe ushajipa majina. Yaani mimi jamani na miguu yangu ya kushoto. Hivi kuna ile kukwambia kwamba ya kushoto wewe mwenyewe ulitusaidia kutuambia na sisi tukaendeleza. Wewe dada mwenye miguu ya kushoto njoo. Usije ukashangaa tunakuita hivyo kwa sababu ushajiita. Bwana asifiwe sana. Tunaposema jipe jina jipya, maana yake ni kwamba ndani ya siku 40 tumemwambia Mungu Majina. Tumemwambia Mungu abadilishe historia. Maana yake kuna mambo wewe mwenyewe anza kuyabadilisha namna yalivyo. Hebu fungua kwenye kitabu hiki. Fungua kitabu cha Isaya sura 62. Isaya 62. Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka wa 4. 62 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya. Kwenye Biblia tumepaona hapo, hebu pasome kwa sauti. Jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Hebu pamalizia hapo chini palipobaki. Utaitwa jina jipya litakalotajwa na Bwana, na utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitakuwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako itakuwa Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao walishajibadili majina hata kabla wewe hujajibatiza. Kitabu cha Hesabu walijiita panzi. Maandiko yanasema tukajiona panzi na wao ndio walivyotuona. Kwa wewe kujiita huwezi, kuna waliotangulia badala yako. Hebu ungana nao leo kubadilisha jina. Haleluya. Mungu anamwambia Nabii Isaya, anamwambia liambia taifa hawataitwa tena walioachwa, lakini watapewa jina jipya litakalotajwa na Bwana. Ulikuwa unajiita maskini, sikiliza, kwa sababu umemaliza siku 40 na Baba ametuombea, anza kujiona tajiri. Jiite mimi ni mbarikiwa, I'm highly favored, mimi nimependelewa. Wakati wanasema huna kibali, waambie mimi mwaka huu nina kibali ambacho mpaka nikikiona naogopa. Haleluya. Hivi nikuulize, yaani jiulize pamoja na mimi. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, hebu tuende kwenye kitabu hapa tumalizie hapa. Nenda Mwanzo 17 ili tusaidiane, tuko darasani. Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Labda nikuulize, wewe unahisi kuna mtu aliyekuwa karibu na Ibrahimu wakati Mungu anazungumza naye? Mtumishi wa Mungu Fide, kuna mtu alikuwa karibu na Ibrahimu? Alikuwa ni yeye na Mungu. Ukifuatia hata hizi movie wanazozionyesha, unaingia hata YouTube na unaandika mkanda wa Ibrahimu, yani unasoma unaona hata kwenye movie. Wakati Mungu anazungumza na Ibrahimu alikuwa peke yake. Lakini jiulize, ni nani aliyejua ya kwamba leo Abraham anaitwa Ibrahimu? Ni nani aliyejua kwamba leo Abraham anaitwa baba wa mataifa mengi? Sikiliza, hakuna mbiu ilipigwa, hakuna parapanda iliyopigwa kumtambulisha. Ni yeye mwenyewe alianza kuambia. Mtu akimuita Abraham anamwambia no, mimi sio Abraham, mimi ni Ibrahimu, kwa sababu mimi ni baba wa mataifa. Akienda kwa majirani wakimwambia Abraham, anamwambia hapana, msiniite hivyo, nimeshabatizwa jina, mimi Mungu ameshanitokea, ameniita Ibrahimu, kwa hiyo msiniite hilo jina. Wakimwambia wewe huna mtoto, anamwambia no, msiniite mimi sina mtoto, niiteni baba wa mataifa mengi. Kuna mambo hakuna atakayepiga mbiu kwa ajili yako, ni wewe mwenyewe kujipigia mbiu. Huu mwaka maidia, jipigie mbiu. Uambie umaskini, mwaka ulionitumikisha umetosha. Mimi mwaka huu sio maskini. Niambie kama umepanga, iambie wewe nyumba, mimi sio mpangaji, ninaishi humu lakini mimi sio mpangaji. Huu mwaka mimi ni mwenye nyumba. Yaani ingia mle, lakini iambie nyumba wewe, mimi naishi humu lakini Akamwambia hutaitwa Yakobo bali Israeli. Kuna majira ya kubadilisha jina. Mwambie jirani, wewe unajibatiza nani? Mwambie tukigongana majina hivyo hivyo. Wewe mwambie hata tukigonganisha majina hamna shida. Haleluya. Mwambie hata kama tukigonganisha majina hamna shida, lakini mimi unaanza kujitamkia kiroho, mimi waliita shida, mimi kiroho mimi sio shida, mimi naanza kujiita raha. Haleluya. Unajua kuna majina mtoto anaweza kujichagulia, mtoto hawezi kujichagulia mzazi wa kuzaliwa naye, si ndio? Unajua baba anaweza kujichagulia mke wa kuoa kabisa, na mama akajichagulia mwanaume wa kuolewa naye, lakini hakuna mtoto anayeweza kujichagulia mzazi wa kuzaliwa naye. Yaani ulishtukia tu umezaliwa kama hivi, mimi kwa Bagege. Kwa nini sikuzaliwa kwa Barack Obama? Nisaidie kushangaa. Kwa Trump. Yeah. Helen Trump. Yote yangewezekana. Haleluya. Ni kwa sababu hakuna anaweza kujibadilisha, kujichagulia mzazi. Lakini umezaliwa hivyo ulivyo, usianze kuwalaumu wazazi, kwa nini waliniita hili jina? Kwa nini nilizaliwa kwao? Ni wewe kujibadilishia jina baada ya kuwa mkubwa. Unasema nilizaliwa kwenye familia maskini? Hapana. Nilizaliwa kwa familia isiyosoma, kusoma kutaanzia kwangu. Nilizaliwa kwa wasiofanya hivi, maendeleo yataanzia kwangu. Haleluya. Jibatize. Kama hujibatiza niambie, nitakubatiza kwa maji machache. Haleluya. Mimi bado kubatiza mengi hivyo viwango sija, mimi nakubatiza tu kwa maji machache. Haleluya. Ishi kwa mtazamo mwingine. Ishi kwa namna nyingine. Lakini Mungu akikustarehesha unaanza kuwaza mambo ya Mungu. Waza kuhusu Mungu. Waza Mungu, mwaka huu nimfanyie nini? Katika yote usisahau nani? Mungu. Mungu anawaambia kwenye Torati, angalia mtakapokuwa mmekula na kushiba, msije mkamsahau Bwana Mungu wako. Haleluya. Aliyekutweza akakutoa kwenye nchi ya Misri, akakuleta kwenye nchi ya Kanaani jao maziwa na asali. Utakapokuwa umekula na kushiba 2024, usimsahau nani? Tusikutane mtaani, baba anasemaga, unaanza kutuambia nilikuwa Zanzibar, nimeshuka jana, baadaye nitegemea kwenda Kongo, baadaye nitegemea kwenda Songea. Yaani ukatubadilishia mikoa. Yaani unatubadilishia tu channel. Yaani unajua tu kwa sababu kule sisi hatuendi basi hatutakutana na wewe. My dear, Mungu atakutana na wewe huko huko. Haleluya. Mungu akikubariki usimsahau Bwana Mungu wako. Naomba usimame juu. Simama juu. Wakati Mungu amemstarehesha Daudi pande zote, Daudi akakumbuka kwamba nyumba ya Mungu haijaisha. Ndio majira ambayo Daudi alianza kuambiwa kwamba mimi nakaa, akaanza wazo kuja kwamba mimi nakaa kwenye nyumba ya mierezi wakati sanduku la Bwana linakaa mahali pabaya. Kwa hiyo Mungu akikubariki usimsahau nani? Bwana. Jiangalie alafu useme na mambo ya Mungu yananihusu. Bwana sifa sana. Kwamba na ya Mungu nayo yanafanya nini? Yananihusu. Wangapi wamepata kitu asubuhi ya leo? Wangapi wanaona kuna jambo Mungu amewakumbusha kuhusu 2024? Wangapi wanaona huu mwaka tunatoboa? Hebu tunaoanza kutoboa mwaka huu. Haleluya. Wale waliobarikiwa, wale wapakwa mafuta ambao Mungu atatembea nayo 2024, nisikie nguvu ya Mungu ya makofi na vigelegele tukimshangilia Bwana. Haleluya. Mwambie jirani tunatoboa. Mwambie ukikaa vibaya ni wewe. Mwambie Mungu ameshatuambia na namna ya kufanya tumeshaambiwa. Kwa hiyo tunaenda viwango vingine. Hebu sasa tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake asubuhi ya leo. Mshukuru tu Mungu mwenyewe kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante kwa sababu leo ni mpya, lakini umetufundisha ya nini tufanye.